Wakati baadhi ya Watanzania wakiwa wamepanga kuandaa maandamano na yanashika kasi, by the way, tunaona kwenye mitandao ya kijamii mijadala ikiendelea, baadhi ya wanaharakati wameendelea kupeperusha bendera kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 7, yani ni siku ya 7/7, basi kuna maandamano makubwa. Na umemsikia hata Mange Kimambi akizungumzia hilo kwamba na brace hayo maandamano. Kwa hiyo chochote kitakacho happen, yeye pia akatia baraka hizo. Sasa ni kipi kinachowafanya watu waandamane tena? Basi hili ni swali kubwa ambalo majibu yake alishawahi kuyatoa Heche kwamba wanaandamana ili Tundu Lissu awe huru. Pia kuna vitu wanaviona haviko sawa. Sasa hapa mwanadada Rachel Dangwa kutoka uko nchi za wenzetu, ni Mtanzania lakini kajipata mbele kwa mbele huko, amezungumza kuhusu situation nzima na hali iliyoko ndani ya system, serikali nzima kwa ujumla, huku akiweza kufichua hali ya Rais Samia ilipofikia kwa sasa hivi. Huu ni ujumbe ambao Rachel Dangwa aliweka mahususi kwa ajili ya Watanzania kuelewa ni kipi kinachoendelea ndani ya system, ndani ya serikali, kuna vitu ambavyo haviko sawa. So Rachel Dangwa ni moja kati ya mabinti ambao wameibuka na kujipatia umaarufu mkubwa, ingawa slogan yake ilikuwa ni ngumu sana. Ni mtu ambaye alikuwa akitambulika kwamba ukikutana na video yake kama kuna mtoto karibu lazima umzibe masikio, kwa sababu dada huyu hawezi kuongea neno moja alafu la pili likawa la kawaida. Ni mtu ambaye anaweka neno afu anaweka tusi. Lakini siku hizi ka change kidogo, amebadilika, amekuwa akiongea vitu fact, akizungumza vitu vyenye point. So nimempata hapa Rachel Dangwa moja kwa moja, umsikilize hiki anachokizungumzia. Hawa watu kama kina Rachel Dangwa, Mange Kimambi wamekuwa wakipata taarifa ndani, na hata baadhi ya vitu ambavyo alivitabiri Rachel Dangwa vilitokea. So msikilize hapa, na yeye alisha kujitamba akasema kwamba anapewa taarifa na wao wenyewe ambao wapo ndani kwa ndani, kwa sababu hawaaminiani. Msikilize Rachel Dangwa, drop comment, bye bye.
Mwende kubeba bomu, mwende kubeba matunguli, mwende kubeba chochote, mwenye panga, mwenye rungu, mwenye shoka, mwenye chochote. Ndugu, walikotufikisha hawa watu ni kubaya sana. Inabidi Mtanganyika uonyeshe hasira zako wewe azimtanganyika. Huyu kichaa mwenda wazimu Samia Suluhu Hassan anatakiwa anyooshwe. Tunapinga mauaji, utekaji, unyanyasaji, kutaka kumfunga mdomo. Utataka kumfunga mdomo wewe kama nani? Utake kumfunga Mtanzania, unamlisha, unamvisha. Yaani utake kumfungisha Mtanzania mdomo, unamlisha, unamvisha, unafanyia kila kitu, kwamba hutaki kuongea. Ukitaka kukosoa utekwe, comment utekwe, ukitaka kufanya nini utekwe. Na bado huku mmeua Watanganyika, bado mnawakata vichwa kina Sumai. Sumai mnakata watu vichwa, Kata watu vichwa, mnaua watu. Leo umepeleka sumu kwenye gereza la Lissu. Leo mnamlia Nchimbi doria kutaka kumua kila kona 24/7 hivi. Leo mnamlia doria Kitima, Bagonza, Gwajima, Heche, Godrema, Gudlema, wetu wengine wote. Yaani akili zenu zote zinawaza ni mauaji, utekaji, mauaji, utekaji, mauaji, utekaji. Watanganyika hatujazoea hivyo. Hawa Wazanzibari wanatakiwa watukomanzike, na siku ya kutukomanzika tarehe 7 mwezi wa 7, 7 7 tunaita 7 7. 7 7 7 7. Ndio muda wa kuonyesha hasira zako. Tanganyika, si unajua hasira zako na mimi na wewe.
Wewe una hasira zako za Kichaga, mimi na hasira zangu za Kibungu, za Kiha, wewe una hasira zako za Kinini, wewe una hasira zako za Mwangaruka, Mwadira, Mposha, mbora mbora sana. Una nani zako za, yani kila mtu yani aonyeshe vyake. Ndugu zanguni, mnaona yote yanayoendelea haya. Siku ya 7/7 ndio muda wa kubamazana. Hakuna kumwangalia mtu usoni. Polisi ndio watekaji, ndio wauaji, ndio wanaofanya haya yote. Usikubali polisi wa design yote akakusogelea karibu. Ni magaidi. Ndugu wa Tanganyika, 777 ni muda wa kuonyesha silaha zetu zote zote zote.